Ni wewe.
Dayna Nyange, msanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake ya Mimi na Wewe, baada ya kumaliza ziara yake ya kimuziki huko kanda ya Ziwa, tayari amerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza harakati nyingine za maisha na muziki. Dayna katika ziara yake hii, kati ya mambo ambayo yalikuwa ni kivutio kikubwa ni ukaribu aliojenga na msanii Cindy Sanyu kutoka nchini Uganda, ambapo hapa anaeleza mwenyewe jinsi anavyomuelewa msanii huyu na pia mipango ya kufanya naye kazi ya pamoja.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba show ilikuwa nzuri, watu waliitikia kwa sababu ilikuwa ni show fulani classic. Na baada ya hapo, kiukweli kitu kingine ambacho mimi kwangu mimi nimeona ni kitu kikubwa sana ambacho namshukuru Mungu ni kukutana na Cindy, na kwa muda mchache ambao tumekutana na Cindy tumejuana sana, tumeelewana sana. Kuna vitu vingi Cindy ambavyo alikuwa akiniambia ambavyo mimi sikutegemea hata kama angeweza kuniambia, kwa sababu ni first time tumekutana, lakini kwa sababu kulikuwa kuna kitu ndani yetu, nafikiri tuliaminiana, tukaelewana. Kuna vitu vingi sana tumeongea vya kwake, vya maisha, vya kwangu, na mpaka tukafikia hatua ilikuwa lengo tulikuwa yuko tayari kabisa tufanye kazi hapa hapa Tanzania. Akatolea mfano kwamba tunaweza tukafanya kitu kizuri kama Shakira na Rihanna walichokifanya. Kwa hiyo inabidi tutulie ili tuweze tukafanya kitu kizuri.
Milele. Mimi na wewe.
Kikumbuka ya nyuma, Chidi Benz alitoboa pua, kiso maarufu na kuvuma.
Akiwa chimbo kwa muda mrefu akiwa anafanya kazi zake binafsi, mwanamuziki anayefahamika kwa jina la Chief Maker amefanya kazi yake mwaka huu kwa kuachia video yake mpya itwayo Sipendi Umaarufu. Kweli? Akiongea na E-Newz, Chief Maker amesema kuwa track hiyo imefanywa kazi katika studio ya Chief Records iliyoko Bunda mkoani Mara, huku video ikifanywa kazi katika studio Over Classic chini ya mwongozaji Saimako. Aidha, Chief Maker amesema kuwa anamshukuru Mungu kwa kumpa mafanikio, kwani kutokana na mipangilio ya kimaisha amekuwa akiweka mambo sawa, ambapo kwa sasa anaisimamia studio yake ya Chief Records. Hivyo amewasihi mashabiki wake wakae mkao wa kula, kwani ngoma kali kutoka msituni zinakuja. Pata kionjo cha ngoma hiyo mpya Sipendi Umaarufu, Chief Maker chezea.
Nikikumbuka ya nyuma, Feruzi alivuma, leo siamini kabuma, kamoyo kangu kanyuma, nikikumbuka ya nyuma, tangu atoke jela, spaki sijamu.
Rapper Lil Wayne ameibuka na kuwashauri walimu hususan kutoka nchini Marekani kuto kutumia mashairi nyimbo zake katika kufundisha watoto wadogo, ambapo amesema kuwa huwa harekodi wala kutunga mashairi hayo kwa ajili ya watoto. Wayne amesema kuwa kutokana na ukweli kuwa mashairi yake huwa kwa sehemu kubwa anabeba lugha chafu, hajisikii kujidhalilisha kutokana na imani kuwa anachokisema anakimaanisha, na inapotokea mtoto akasikia rekodi au kusoma mashairi yake iwe sio kwa mpango maalum. Lil Wayne amelizungumzia swala hili kwa kirefu, hasa kufuatia tukio la mwalimu mmoja huko Marekani kufukuzwa kazi hivi karibuni baada ya kuwapa wanafunzi wake mashairi ya rapper huyo aliyojaa lugha chafu kama homework vile, kitendo kilichowachafua wazazi wao kwa kiasi kikubwa. Kwa mtoto akiwa tabia mbaya, weka nyimbo za Lil Wayne. Hapana bwana, tumsamee.
Bado upo na ye, najua kila kitu nachofanya. Baba kaja na swali, mama kanipa jibu, ili niulize swali, swali. Yo, mimi ni Ismail, nipo hapa naangalia Channel 5 E-Newz na Dominic Nyarifa, au sio? Big up.
Okay, ni burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku. Ni mimi Dominic Nyalifa nawakilisha kama kawaida katika Alafa vyetu. It's me Dominic Chezea Nyalifa kama kawaida, basi na waka kama kawa. Kuna dada Shosti hapa amesemaje? Anapendeza, anasema hai, naitwa Lucia Sabatale na pahala Mtima Obed Elizabeth Mieule wakiwa Dodoma na familia ya Sabatele popote ilipo, hala. Thank you Dashosti. Kuna brother mwingine anasema Krans Montepele K, mwanaharakati mzalendo, napenda kuwapa shoutouts wanafunzi wote wa SJMC at UDSM na wafanyakazi wote wa Tigo Tanzania. Chezea Dominic Nyalifa utatoka Manundu hala. Umekumbuka Tigo eh? Amna kweli Tigo mmepata hiyo washikaji na wasalimia. Ya kuna brother mwingine anasema hala 5, naitwa Justin Julius niko Simiyu, salamu kwa wote wapendando. Mshikaji wangu hii wapenda nao wapendando ndo nini? Bila kumsahau Sultan Shaban Special One, Sambusiga, Faisal Mohamed Nyalifa, Simiyu tunakubali sana, wazimishe Z nimewazima au bado Z nyingine hiyo. Brother mwingine anasema hello 5, naitwa Joseph John niko Bariadi Simiyu na pa washikaji zangu wote wananifahamu wakiwemo Sultan Enoch mamangu mzazi pamoja na Shadrack akiwa Kasoli. Kaka Nyarifa unatisha mkubwa. Z, thank you. Hilo jamaa wewe wapendado. Wapenda nao ni wapendado. Hiyo ni AK mpya ya 2014. Thank you. Hala 5 yetu kwa siku ya leo. It's me Nyalifa na wakilisha kama kawa Z.
Yeah, keep it up EastAfricaTV, Nyarifa tunafanya yetu hapa Kinyamwezi nini unaona? Tunatoa mashow nini ile sana tu yani. Tunatafuta promo. Tupe promo Nyarifa. Hala fire.
E-Newz.